KEVOO! Kevi! Mbona kesha tena?
Sasa niko napenga penga mafua kidogo. Ah, hivi huko ndo chooni?
Eh.
Sawa.
Ila wewe si utakuwa kile ambacho kina master.
Ah, chumba hiki hapa. Ah, mimi sawa basi brother, mimi nimekuelewa.
Mm.
Eh, mimi nitalifanyia kazi, sio wazi wala nini.
Ah, sasa kufanyia kazi. Yaani swala mpaka mimi nimekuambia wewe unajua nini KEVOO?
Naam.
Maisha yalivyo, kwanza lazima watu muheshimiane.
Kabisa.
Mnapoheshimiana ndo unajenga uaminifu.
Mm.
Uaminifu unaletwa na imani.
Kabisa.
Imani ni yale matunda uliyoyaweka kwenye nidhamu.
Mm, nakuelewa brother.
Sasa mimi hapa na safari unaona, na nitakaa muda mrefu, kwa sababu mwaka mmoja sio kitu kidogo. Mwaka mmoja ni mwingi, miezi 12 sio midogo bwana.
Mm. Ah, miezi 12 mingi sana brother.
Eh, nitakuwa nje na nyumba yangu kwa muda miezi 12. Nikasema kuiacha nyumba hivi hivi hapana, bora nyumba niiache mikono salama.
Ah, hivyo unaenda kwenye mishi zako zile zile za umeme umeme zile.
E, kwa sababu sasa mradi ni wa muda mrefu, kwa sababu kijiji chenyewe kile tunachoenda hakijawahi kuwa na umeme, kwa hiyo tunaenda kukifanyia foundation kabisa.
Ah.
Kwa hiyo hapa kwanza, hapa umeme hautaisha. Hapa umeme hautaisha. Bili ya maji ni mpaka ipite miezi 8 ndio utanicheki tena tulipie bili ya maji. Store vyakula vimejaa kama ulivyoona, ina maana changamoto ya chakula hakuna, labda tu kama nyama zitaisha utanipigia simu.
Yeah.
Muona bwana.
Ah.
Na hapa mimi nategemea kwa mwanzo hivi ni kwa laki 5 kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, kwa sababu gesi kila ikiisha wewe utapiga simu ataleta gesi.
Mm.
Mimi nishamalizana nao ofisini kwangu. Kwa kila gesi ikiisha unapiga simu gesi inakuja, sawa?
Ah, haina shida hiyo.
Vilivyobakia vyote vipo. Yaani ni wewe jinsi gani kuisimamia nyumba tu. Yaani hicho ndio kitu pekee ninachokihitaji kutoka kwako. Ni wewe kuisimamia nyumba yako.
Ah, mi basi mi nikutoe shaka blaza.
Mm.
Mi swala lako nimelielewa na nitafuata kile ambacho umeniachia na maagizo yote umenigea.
Ndio.
Mi bwana nikutakie kila la heri kwenye safari yako.
Ndio.
Umeme nao si unajua kuna changamoto kidogo blaza.
Eh, amina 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 amina.
Eh, unaweza kaa mweusi ghafla.
Bwana bwana, afu ndo unakuta ndo rangi zetu hizi, lakini unazidi kuwa mweusi kweli.
Eh, mambo ya umeme.
Basi mimi nachoamini wewe KEVOO, mpaka nimekuchagua, mimi naamini nyumba nitaikuta salama. Usalimie.
Mm.
Eh, sasa hiyo nyumba bwana, unaweza kuondoka hivi usimwachie mtu ukaja kuisahau nyumba yako. Utakuta tandabui zimejaa kila sehemu, hata pa kupita hakuna.
Yeah. Ah, basi mi hapo blaza nikutoe shaka kabisa.
Basi kama hivi eh. Ndio.
Ehe, kwa sababu hata hivyo mimi hapa umeona nyumba kubwa hii.
Ndio. Eh, hii kubwa kubwa.
Afu ule mziki uliokuwa pale sebuleni nikisema nafungulia nikiwa na wanangu. Ah! Ah, tuta vibe na 500,000 unaniachia. Hapo lazima tu vibe sana. Kwa sababu hapa kama ukiondoka tu na nitampigia mwanangu anaitwa Jay wa Kusmart. Nikimpigia yule atakuja, nitamwambia njoo na anko, mimi siwezi kukaa peke yangu bwana, mjengo mkubwa huko kuna sabufu hapa kati hapa. Unapiga vibaya mno. Ah bwana blaza, tutaenjoy sana. Haki ya Mungu tutaenjoy. Yaani hii nyumba utaikuta vizuri kabisa, yaani watu wapo. Yaani sio mimi tu, watu wapo. Kwa sababu ningemwambia je hawezi kuja peke yake. Lazima atakuja na manzi wetu nini. Eh, atakuja na manzi wetu tutaenjoy. Mbona hapo tutakaa? Alafu vyumba vipo vingapi? Hiki cha kwako cha kwanza, kuna kile pale cha pili, kile cha tatu cha kule. Eh, sawa. Je, analala huku, anko analala kule, mimi nalala huku. Kama je atalala na demu wake, anko atalala na demu wake, mimi nitalala huku na demu wangu. Alafu kwenye bajeti ya 500,000 hiyo black, mimi mbona natoboa. Yaani mimi nikushukuru sana black. Alafu mimi nitakuwa mwaminifu sana kwenye nyumba. Yaani lazima niisimamie vile inavyotakiwa na utaikuta kwenye standard na ubora wa hali ya juu. Eh, na ule mziki nimeukubali sana. Wewe hivi ndio ule ule mziki wako ule au umebadilisha?
KEVOO.
Na?
Anapoanza kuongea tu kichwa kimeanza kuuma.
Kichwa. Unakaa malaria au
Sio malaria, maneno yako.
maneno yako?
Maneno yako yanaboa sana. Sana. Sana yani.
Ah, si ndio hivyo ninavyokuambia blaza, mimi hapa nimekuelewa.
Uniambie nini? Uniambie nini?
Yaani mimi nimekuelewa.
Umeelewa nini? Umeelewa nini? Nini ulichokielewa? Wewe umeelewa nini? Yaani elekeze ukweli, umeelewa nini?
Yaani nikielewa mimi hapa unaniachia bajeti ya 5,000, gesi pale.
Sina hiyo bajeti ya kukuachia wewe, hamna gesi ya kukuachia wewe, sina hiyo hela ya kukuachia wewe. Kila mtu afanye mambo yake.
Ah ah. Sasa blaza, mbona tena unabadilika?
Mimi sijabadilika, ila nimeongea uhalisia tu, kila mtu afanye mambo yake.
Jamani. Kwa hiyo tena hapa wewe swala la kusafiri na mimi kuniacha hapa linakuwa basi.
Kila mtu afanye mambo yake.
Kwani blaza mimi nimekosea wapi?
Moja kwa sasa yote.
Wewe umenielekeza, mimi nimekwambia blaza, nimekuelewa, mimi niko tayari kujisimamia hili swala mpaka pale wewe utakaporudi. Miezi 12 ni mingi sana, nyumba iweze kubaki yenyewe bila kuwa na mtu wa kuangalia. Kwa mimi nimekubali kwa moyo mmoja, nitaiangalia nikiwa na wanangu. Mbona tunakaa humu ndani tunafurahi freshi, kwa sababu mimi wanangu hawana tabu.
Mimi ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Mimi hao wanao nawajua au mimi nitaka niwaite hao wanao? Mpaka nimekwambia wewe, ina maana wewe tayari mienendo yako unaijua, wewe inakufahamu, huna tamaa ndogo ndogo. Unavyoniambia unaenda kuletea watu, unavyoniambia utalala na demu wako huko, si yule atalala na demu wake kule, si nyumba yangu mimi inakuwa dangulo. Nyumba yangu inakuwa dangulo. Oh, katika hiyo 500,000 si tutatumia hivi, tutalewa, tutawasha mziki. Umesikia klabu, mama night club hiyo? Hii night club.
Ah, kumbe blaza hujanielewa vizuri.
Na sitaki kukuelewa. Sitaki kukuelewa. Yaani kabisa sitaki kukuelewa. Fanya mambo yako. Sitaki hapa. Sitaki kabisa. Fanya mambo yako.
Basi sawa, hapo mimi nitampunguza Jay.
Yaani hamna cha usawa wowote, yaani sio umpunguze mtu yoyote, mimi nimekupunguza wewe. Sitaki kukuona hapa.
Kwa wanangu akija hao fresh, ila mimi hutaki kuniona.
Sitaki kukuona wewe hapa, waje mimi najuana nao bwana. Wewe sitaki kukuona hapa.
Sasa blaza,
Nakusikiliza.
hivi unajua nilipotoka ni mbali sana.
Kwa hiyo changamoto ni nauli.
Ah, yaani nauli sawa, lakini unajua nilipotoka ni mbali na nimesikiliza wito wako.
Ndio.
Sasa tena tunakuja hapa tunazungumza mazungumzo, ushanielewa na kila kitu, nimeshakuelewa. Sasa hivi tena unaniambia
Wewe umeharibu mada, umeharibu pointi zako, badala ya kusema utawaita wanao mje kufanya party kwangu.
mimi sijui.
Hilo swala haliwezekani. Mimi mwenyewe sifanyi party hapa. Wewe unajua mimi jinsi gani wa majirani wanavyoniheshimu?
Ah. Kumbe blaza umeenda kwenye naniliu kwenye starehe.
Sitaki, haya basi sitaki, sitaki. Ah, sitaki, sitaki. Sitaki.
Basi fresh, mimi hapa nitaambia Jay asije.
Sitaki. Nisikilize. Kwanza nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka.
Sasa blaza, wana maana safari yako umegaia. Wewe uende tena.
Chukua hivyo viatu vyako, shika hivyo viatu vyako.
Au usafiri tena.
Chukua hivyo viatu vyako kwanza. Hata nikiongea kawaida na kuongea mbele yako.
Na nauli.
Twende, twende, nenda kupa na wewe.
Wewe nauli.